Sasa nijipiga kabisa hapa kidogo. Hebu ingia hapa kana nungu.
Ah ah.
Ó já mi lára jẹ.
Wanaume wenzako wanapigana ngeta huko nje, wewe unajipiga picha.
Eh. Uh-huh.
Ayé mi tèmi.
Haya, iko kuwe serious hata kama ni hivyo nimeanza kujipiga.
Wanaume wenzako wanapigana ngeta huko nje, wewe ni picha tu.
Sawa, haina shida Kananu. Sasa Kananu, wacha nikuulize. Hmm? Naweza kuita madam lecturer?
Nishai kufundisha.
Hapana, hujai nifundisha lakini naweza kuita madam lecturer.
Hey, kwa nini?
Kwa sababu nataka kufanya CAT yako, CAT, exam, CAT.
Cut.
Mumu man.
Yaani nataka kufanya sorry, CAT. I want to be doing your CAT.
You think say they wise?
Hiyo ndio nini sasa?
Hmm?
Hiyo ndio.
Ah, nikukwambia.
Mm.
Sasa mimi wacha nikwambie.
Sorry what I'm saying.
Kananu, sijawahi stuka sana. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka jana.
Mm.
Nikaamka vizuri, nimedunga inches asubuhi.
Mm.
Back back bandua back back anduka.
Mm.
Mguu mbele ya mwingine.
Mhm.
Sasa sitawahi sahau hiyo siku jioni. Nimetoka kazi, nikakuja nikapata stima zimepotea.
Mm.
KPLC wameanua stima zao kama kawaida.
Kawaida.
Na nilikuwa nioge kwa sababu ya kwenda kazi. Nikaingia bafu. Sikuwa na kando.
Mm.
Nikawasha tochi ya simu ndio nioge nayo.
Mm.
Mimi nikaoga vizuri, nikaoga vizuri, nikaoga vizuri, nikajiosa, nikajiosa, nikijimulika, najimulika kichwa, najimulika huku, najimulika, najimulika kwa sababu ni tochi ya simu yangu.
Mm.
Nikajimulika vizuri, nikajimulika vizuri, nikajimulika vizuri, nikajimulika vizuri.
Ah, ni hivyo eh.
Alafu nikamaliza kuoga. Mimi nikaenda nikalala. Kwa sababu stima zimepotea, singewasha TV nione watu wenye wanagusa mlima.
Jésù.
Mm.
Singeenda kwa simu huko social media kwa sababu sijui stima zitarudi saa ngapi. Nikalala. Kananu, sitawahi sahau. After dakika moja hivi nikaanza kusikia sex message. Sorry, text message zinaingia. Ya kwanza na masimu mingi, nikashindwa kwani nimefanya nini? Nikaanza kupigiwa simu na landlady.
Eh,
Ananiambia, "Hi Sandraka, how are you? Nimekumiss. Hii mwezi usilipe rent." Nashindwa.
Continue.
Mbona ananiambia nisilipe rent?
unajua kwa nini?
Bibi ya pastor. Akani ngoja kidogo. Bibi ya pastor mwenyewe ananiambia, "Hi son, brother in Christ. Nataka ukuje kanisa, nataka kukuona.
You don't know.
I want you to be a pastor. I want you to lead the lost sheep."
Pull up, pull up.
Unajua kwa nini?
Tule tusichana tonye tunafanyanga na tu kazi. Nilienda kazi, naona totayo tuna text, "Hi handsome. I like you." Nikashindwa. Kwani stima zikipotea, mtu aoge na torch ya simu, si ndio iko wapi Kananu?
Unajua ulifanya nini?
Nilifanya nini?
Unajua ulifanya nini?
Ni nini nilifanya? Mbona wananitaka?
Si wewe badala uwashe tochi, si ulikuanga live. Uliingia live TikTok, kila mtu alikuwa anakuona.
Waliona limkandikse?
Ai, unadhania nini inafanya wakupigia simu?
Waliona mkwadhima? Waliona lipunda?
Inches.
Walai.
Inches. Inches. Unadhani kwa nini bibi ya pasta anakupigia simu?
Ngoja kwa sababu
Inches.
na landlady na tusichana kwa kazi.
Inches. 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 Inches.
Oh, mimi niliingia live TikTok.
Uliingia live TikTok.
Waliona limkandikse, mkwadhima, lipunda,
Ah, kila kitu. Eh,
Fúnkẹ́.
musolokombo, mujulumbeng.
zote. Zote.
Apostle will hear of this.
Ah.
Zote.
Na no wonder basi tusichana tukawa tunaambia hi stylist. Na si ndo nini?
Inches.
Mbona alikuwa anaita stylist?
Inches. Hai.
Will you keep quiet?
Si venye ulinyoa hapo si wanakuangalia.
Jésù.
Inches.
Ah, kamo hapa mbona tuomba ka.
Inches. Inches.
Ngoja kidogo.
Here is God. Oh.
Lakini nilikuwa TikTok live kweli?
Ulikuwa TikTok live.
You don't know now.
Uliingia TikTok live.
Somebody that went to
Mimi nashindwa mbona wale wasichana wako wananiambia hi Sandraka, hi handsome, can we take you out for coffee? Inches.
Oh, no, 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 no.
Ai.
Sisi hatuna uwezo.
Inches.
Unataka kuambia nilionyesha ulimwengu wote limkandikisi yangu?
Eh.
How many times would they tell you?
Lakini mbona wewe Kananu huku ni sex, huku ni sex.
Hatari hata mimi sikutaka.
Hata uliona?
Ah, si nimekuwa hapa nikikugojea hata mimi.
Hmm? Naweza ambia watu, naweza ambia watu ile siku stima inapotea kwako, usikawahi ingia mbafu na tochi ya simu, hata kama ni tochi pekee.
Ama unadhani nimekuwa hapa kwa nini? Mm.
Njuu njui ni wapi unaingia kuona. Mimi niliingia mbafu nikatoa tochi yangu nikawacha. Sikujua naingia mpando zangu sikoone naingia live TikTok.
Aha, ndio maneno. Inches.
Na nawanda hata kondakta mwenye unibeba kwa matatu na ni msichana alikuwa ananiambia leo ulipi Sandraka, take my number.
Ije take ndị ahụ.
Ile maneno waliona.
Landlady aliniambia mwenyewe, akaniambia inches.
Inches, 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 inches.
Walai.
Siku hizi Inches ndio kusema. Kama una inches, kanyanga.
Jesus.
Siku hizi mambo na inches.
So nilisoma.
Ah. Hapo ulifunga.
Ndio nashindwa mbona bibi ya pastor ananiita niambia anataka kunifanya mkubwa mkubwa wa chama cha wanawake.
Hapo ulifunga. Hapo ulifunga. Ai, inches. Inches muhimu siku hizi.
Walaya. Hebu nionyeshe basi. Nikitaka kuwasha nini peke yake nafaa niwashe wapi?
Sasa unajua
Nikitaka kuwasha Torch peke yake.
See.
Bila kuwasha kwenda TikTok live. Oh, ndio hii.
Au unateremsha tu hivi.
Oh, ndio hii.
Ndio hiyo. Sasa hii ndio tochi.
Oh, hii ndio tochi.
Wewe uliingia live TikTok.
Oh.
Ulikuwa live TikTok. Sasa wasichana tuko wanafurahia.
Waliona limkandiki?
Tulikuwa tunafurahia pamoja.
Mliona limkandiki?
Ah, inches.
Mukwadhima. Mujulube.
Ai.
Lipunda.
Zote.
Bolingo na ngai.
Yeah.
Kana ni watu nikuje.
Ah.
Hamwezi kuwa mmeona.
Hey, naweza ona hizo inches live.